Heka za ligi ya mabingwa barani Afrika zinaendelea na sasa hivi ni mbangambanga kuhusiana na jezi za CAF ambazo kila klabu ya nchini Tanzania imezitoa. Nikizungumzia hizi klabu za Simba na Yanga ni moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa sana. Wengine wanadai kwamba jezi za Yanga zina beji ya zamani, lakini wengine wanadai kwamba jezi za Simba zina logo mpya, lakini pia haikuthibitishwa kwamba hakukuwa na barua rasmi ya kuwapelekea kwamba logo imebadilishwa na vitu vingine kama hivyo. So kwa mujibu wa mchambuzi George Ambangile ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuclarify hili jambo. Yeye amezungumza kwa upande wa anachokifahamu yeye, lakini taarifa zaidi kutoka ndani ya klabu za Simba pamoja na Yanga, kwa upande wa Simba wanadai kwamba logo imebadilishwa na hilo sio jukumu la CAF kukuletea logo wewe kwenye klabu yako. Kwa hiyo wewe unachokifanya wewe unabidi uzifate logo au uprinti unavyojua wewe, lakini ionekane tu beji ni ya CAF. Lakini pia kwa upande wa Yanga wanasema wao hawajapata barua yoyote kwamba kuna mabadiliko ya logo, lakini pia walikuwa nazo logo za zamani ambazo walikuwa walipewa, walipatiwa. Bahati mbaya hawakufika mbali kwenye michuano ile ya msimu uliopita. Kwa hiyo wao wenyewe walichoamua ni kuzibandika tu logo zile zile za zamani na maisha yakaendelea. Lakini all in all wote wako na logo ambazo ni za CAF, wale wana zamani, hawa wana sasa hivi. Uhalali wa hao kuweka ya mpya lakini hao kuweka ya zamani ni jambo lingine ambalo pia linaibua mjadala mzito sana. Wengine wanadai kwamba Simba wako mbele ya muda, lakini wengine wanadai kwamba wana viherehere tu kwa sababu kuna timu ambazo kama Al Hilal zimeweza kucheza bila ya logo hizo mpya, hakukuwa na logo yoyote kwenye jezi zao. Kwa hiyo bado CAF hawajathibitisha kwamba matumizi ya logo hii mpya yanatakiwa yaanze muda gani. Kwa hiyo wewe una maoni gani kwenye hili?